Hiyo siku tulitoka bungeni tunakwenda nyumbani tukiwa wawili, mimi na bosi wangu ambaye ni Tundu Lissu. Kama kawaida yetu tunapiga tu story na nini, lakini kwa sababu tulishaanza kuwa na dalili kuziona mapema kabisa kwamba hatuna usalama wa kujitosheleza, kwa sababu tulikuwa tunafuatiliwa toka mwanzo, na alidiriki kuyazungumza mwenyewe kama kiongozi, aliyazungumza kwenye media kwamba alishakudiriki kusema kwamba tulikuwa tunafuatiliwa, na ni kweli kabisa kwa tunafuatiliwa toka kipindi cha nyuma, lakini hilo swala naona halikuchukuliwa nguvu yoyote ile. Sasa siku sasa mimi kama mimi, kwa sababu najua natembea na mtu aina gani, kwa hiyo ni lazima nikawa najiongeza mimi mwenyewe nikiwa kama dereva barabarani. Kwa hiyo ni lazima ukiwa unajua unatoka unaingia hapa unaingia hapa, lazima uwe mwepesi wa kusoma mazingira. Sasa siku hiyo tutatoka bungeni, tulikuwa tunakaa nyumbani maeneo ya Area D. Sasa wakati tuna mwendo wa kawaida tu, tunatembea mwendo wa kawaida, na mimi kama nilivyokuambia lazima anakuwa barabara, nakuwa najua namna kutembea nikiwa naendesha gari. Ghafla kana kuna gari mbili zinanifuata nyuma kwenye gari yangu. Mimi nikawa nimepunguza mwendo kwa sababu labda niliona labda zina haraka, kwa sababu kwa zimenisogelea sana, ili zipite. Hazikufanya hivyo. Basi nikawa natembea natembea natembea, lakini huku nikiwa naendelea kusoma hizi gari. Je, zipo kwa msafara huu ni pamoja na wanatufuatilia sisi au wanakwenda sehemu zao zingine? Mimi hapo naendesha, lakini bosi wangu simwambia chochote. Ilikuwa kwa sababu ile barabara, kuna barabara katikati hapa ya njia ya Area D, kama wanakuja na airport ile imefungwa kwa sababu wanatengeneza uwanja wa ndege. Sasa kwa unazungukia Area C. Kwa hiyo ufike nyumbani kutoka bungeni kwenda nyumbani Area D ni lazima upite njia za kona kona. Kuna kona zisizopungua kama 5 hivi zinaweza zikafika. Sasa nikakunja kona ya kwanza, hizo gari zipo. Nikakunja kona ya pili, hizo gari zipo. Nikaona hizi sio gari salama kwetu sisi. Nikawa nimeongeza kidogo mwendo, lakini mpaka hapo na drive simwambia bosi chochote. Mheshimiwa Lissu sijamwambia chochote kabisa. Tukafika karibu na nyumbani, kuna sehemu moja inaitwa Club 84. Kuna gari ilikuwa inanifuatia mimi ni V8. Ikapaki pembeni. Naangalia, ikapaki pembeni. Ile Nissan gari ilikuwa inafuatia gari ya kitu kwenye gari yangu, ndiye kaja sasa kwa speed kunifuata mimi. Kwa sababu pale tunapokaa ile kwenye compound ni za ambazo ni nyumba za serikali ambazo zinalindwa masaa 24 na walinzi wapo wenye bunduki na wapo mbele wasiokuwa na mabunduki, wale mara nyingi wanakaa pale getini, lakini walinzi wenyewe kabisa wale wenye bunduki askari ni jirani tunapokaa sisi na wao. Kwa maana pale tunakaa na viongozi mbalimbali wa serikali. Kuna Mheshimiwa Tulia anakaa pale analindwa masaa 24. Chini sisi anapokaa chini, sisi tunapokaa floor juu, chini anapokaa ni floor anaitwa Waziri Kalemani. Sijui kama nimetaja jina lake vizuri, lakini ni Waziri Kalemani ninavyojua anaitwa hivyo. Na huwa kuna mlinzi masaa 24 pale chini, asubuhi mpaka jioni na jioni mpaka kesho yake, yaani usiku wote mchana wote kuna ulinzi. Lakini siku hiyo nikafika, tukaingia getini, hiyo gari Nissan ikaingia getini. Nikafika nyumbani, nikapaki gari. Hiyo Nissan naye kaja ikapaki nyuma yangu pembeni kidogo ya nyuma hapo. Mpaka napaki gari ilikuwa sijamwambia bosi wangu chochote kinachoendelea. Ilikuwa nataka na kiki, yani mpaka hapo nimeshahakiki. Nimepaki gari vizuri. Sasa ile kitu nataka kushuka, nikamwambia bosi, ngoja kwanza usishuke. Kuna gari inatufuatilia hapo nyuma, gari sio salama. Nikamwambia, mwenyewe akageuka akaiona, nikamwambia basi ngoja tuangalie. Nikamwambia ngoja tuangalie kuna imemleta mtu gani au imekuja kumchukua nani. Basi tukabaki kwenye gari, hatukushuka. Tumepaki gari na wenyewe wamepaki gari. Mwendo kama wa dakika karibu 10 kwa kweli. Maana sisi hatujashuka na wao hawakushuka. Na hawala hakuna mtu kwa muda walioshuka. Sasa baada ya muda sisi tupo kwenye gari, wenyewe gari yao sasa wakaigeuza kuangalia ilikotokea.
Sasa wakati wamegeuza, wakati inaangalia kwa na ile kwa inatokea, wakaenda kapaki kwenye nyuma ya gari yetu. Wakashuka, alishuka mtu mmoja mlango wa katikati, akashuka akaanza kuzungumza na mtu aliyekuwa mlango wa mbele ambaye vile vile hakushuka yule wa mbele, isipokuwa alifungua tu mlango nusu. Wamevaa kepu na miwani, wakawa wanazungumza pale, sisi tunaangalia. Ghafla baada ya muda, baada ya kumaliza mazungumzo ile walichokuwa wanakizungumza hatukuwa tunakijua ni kitu gani, gari ilirudi kwa reverse kwa spidi. Iliyofika usawa wa gari yetu pale kuja, yani sisi tulisikia tu milio ya bunduki. Mlio wa bunduki ulipoanza kutokea vile, kwa kweli sikujua bunduki ya kwanza au risasi zilianza kuelekezewa kupigwa kuelekea upande gani, kwa sababu kwa tumekaa tumeface kwa tunaangalia sehemu ya mbele. Ilipopigwa vile, niliposikia ule mlio pap, nilisikia sana cha kwanza kabisa niliposikia ile kelele ya mlio, na nikasikia kelele sana ya bosi. Sasa alikuwa amekaa upande wangu kushoto, mimi nipo kulia. Nilichofanya mie, nilipiga mlango wangu kwenda nje, yeye nikiwa nimemvutia kuja kwangu. Kwa hivyo nilipokwenda nje, basi wenyewe kama wameendelea kumimina risasi, wamepiga risasi nyingi. Mimi nilipokuwa kule nilikuwa nafuatwa na vioo, nilikuwa nimechana na baadhi ya maeneo na vioo vya gari na nini vitu kama hivyo. Wakamaliza wakaondoka zao.